And make everybody else grow.
Bodi ya wahandisi nchini EBK chini ya Wizara ya Uchukuzi na Barabara inaongoza katika juhudi za kutumia akili unde AI na matumizi ya mtandao ili kuangazia umuhimu wa uhandisi katika kuunda ulimwengu wa kidijitali. Kutoka kwa maendeleo ya miundombinu hadi teknolojia zinazoibuka, mpango huu unalenga kuweka uhandisi katika mstari wa mbele wa mapinduzi ya kidijitali. Kwa kufanikisha azma hii, wizara pamoja na EBK zimetangaza kongamano la ushirikiano wa uhandisi litakalochukua siku tatu kuanzia tarehe 7 hadi 9 mwezi Mei. Tukio hili litawaleta pamoja wahandisi 1500 wakiwemo wahandisi wachanga ili kujadili jinsi ya kujumuisha AI katika mazoezi ya uhandisi. Kongamano hili kubwa linaahidi kuchunguza mawazo bunifu na kuweka hatua za wahandisi wa Kenya kuongoza katika enzi ya mabadiliko ya kidijitali.
In Kenya, our engineers have positioned us as a leader in the mobile and internet penetration in Africa, as evidenced by our ranking in the Inclusive Internet Index 2022. The theme of EPC 2025, Engineering a Digital World, is a rallying call for the Kenyan engineers to capitalize on emerging sectors such as artificial intelligence, cybersecurity, and smart infrastructure.
So in this forum, we shall be discussing on how to embrace this new technology of doing things and make engineering more relevant and adaptive, especially to the young people who have not necessarily trained through the traditional methods than some of us trained about.
We have 22,000 students who are enrolled in 15 universities training engineering, very diverse fields. We have about 80, 90 programs of engineering taught at the universities. I think you can also see also engineering is starting to embrace the digital world because it is not enough. We need to leverage on that to do better, to serve better the society. As a country, we have a deficit of about 6,000 engineers to make the 10,000 that is recommended by UNESCO for a country of our level of development. I think so that is basically what we are doing. The 3 days of discussion will of course touch on a lot of heavy policy around how are engineers embracing digital tools and how are they going to contribute as we move towards AI.
Zaidi ya wakazi 300 kutoka Marama, kaunti ya Kakamega.